That without unity, our freedom and our future would be under threat. Together, we are unstoppable in pursuit of our aspirations and immovable in the face of any challenge. By embodying, championing, and defending our national values and principles of governance every day, we will be able to live up to the monumental legacy of Mekatilili wa Menza and other heroic men and women who blazed the trail for the patriots who followed and built a nation that present and future generations will be proud of. I am encouraged by the bravery, diligence, and loyalty with which Kenyans of all walks of life undertake their profession and social tasks, fighting crime and terrorism, defending the nation's territorial integrity, treating the sick, feeding the nation, teaching our children, and serving the needs of underprivileged citizens. To you all, I convey the gratitude and appreciation of all Kenyans. It is in these things that heroism lies. The fact that we must do them every day doesn't make them any less heroic or extraordinary. Ushujaa is doing ordinary things in extraordinary ways. Therefore, whatever our vocation, let us apply ourselves with zeal, because that is how great nations are built. Ladies and gentlemen, watu wa Kwale, ndugu zangu, watu wa Kenya, nimefurahi sana kuwa kati yenu katika sherehe hii ya muhimu, sote tukiungana na tukihakikisha kwamba kazi ya kila mtu isidharauliwe na mwingine. Wale wote mnaochangia katika sehemu zote, yule unayesukuma pale wheelbarrow ili tuweze kujenga affordable housing, yule unayepiga randa ndio tuweze kuwa na milango na madirisha na mambo mengine ambayo yatatusaidia kuwa na manyumba ya sawasawa. Walimu pale shuleni mnapojitolea kufundisha watoto wetu, wakulima shambani wanaofanya bidii ndio tupate chakula, askari wetu ambao wanasimamia usalama wa taifa letu la Kenya, wafanyabiashara wetu ambao wanafanya bidii wakiamka mapema, nyinyi wote ni mashujaa wa taifa letu la Kenya kwa zile majukumu mnayofanya. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya ya kwamba nchi hii tutaijenga na mikono yetu na nguvu yetu na bidii yetu, kwa sababu nchi hii haiwezi kujengwa na wageni, haiwezi kujengwa na wengine. Sisi, hii ndio nchi Mungu ametupatia, na ni jukumu la kila mmoja wetu, mahali popote ulipo, utoe mchango wako kwa uzalendo, kwa kujitolea, kwa bidii. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutafaulu kama nchi ya Kenya tukifanya hivyo tukiwa tumeungana pamoja. Mwisho kabisa, nikiwa hapa Pwani, tumekuwa na jambo ama donda sugu la mambo ya ardhi. Nataka niwatangazie ya kwamba tayari tuko na pesa shilingi bilioni 1.5 ya kuanza ile program ya absentee landlords na kusaidia wananchi ambao wanaishi katika mashamba ambayo sio yao, tuweze kuwasaidia wawache kuwa maskota, wawe wenyeji, kwa sababu tutaungana na wale ambao mashamba haya ni yao, tuweze kununua ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na mimi nataka niulize magavana wetu pamoja na wabunge na wale wengine wote, tuungane katika safari hiyo ndio tuweze kukomboa watu wetu kutoka mambo ya uskota. Asanteni sana watu wa Kwale, asanteni sana ndugu wa Kenya. Thank you very much.
God bless you all and God bless our great country that we love,